Hapana, aliniambia mama nipeleke nyumbani. Abdalla Kibiriti. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ilikuwa tunaenda kumzika mjomba wangu Tanga. Kwa hiyo tulipanda hapa Arusha kupitia gari la Chaneli ili tufike Tanga kwenda kuzika. Lile gari lilikuwa limejaza abiria na pia lilikuwa kwenye mwendo kasi. Mimi nilikuwa na familia yangu, watoto wangu wawili na baba yangu. Tulifika njiani likasimama, lipakiza mifuko ya unga. Ilizidi kama 20 hiyo mifuko ya unga. Tukatembea nalo, tukafika mahali askari akasimamisha. Akawaambia, hebu mpige faini huyu kwa sababu amejaza abiria. Sikujua kilichoongelewa baada ya hapo. Konda alitoka, wakaenda wakaongea, baadaye gari likaruhusiwa. Tukaendelea na safari. Lakini pia alikuwa yuko kwenye mwendo kasi. Na alikuwa pia ana overtake sana. Tukafika Shell, akajaza mafuta. Alivyojaza mafuta, tukaenda mpaka karibu na Same. Kufika karibu na Same, tairi likapasuka. Baada ya tairi kupasuka, likashindwa mwelekeo. Likaenda likakutana na gari lingine la mbele. Kwa haraka haraka sikujua ilikuwa ni nini mpaka baada ya kutoka kwenye ajali. Ndio, nilipoteza watoto wawili na babangu.
Wewe uliokokaje?
Nilichana huu mguu ili nipate kutoka dirishani. Kwa hiyo niliruka dirishani ndio nikafanikiwa kutoka.
Kwamba mguu ulikuwa umebanwa?
Ndio, wote walikuwa wamebanwa pamoja na watoto wangu na babangu. Ndio.
Mlikuwa mmekaa siti moja ama
Hapana, babangu alikaa siti namba 9, mimi nilikaa siti namba 12. Yeye alikaa na mjukuu wake mkubwa wa miaka 7 na mimi nikaa na mtoto wangu wa miaka 2.
Wakati natoka kutoka na mtoto?
Sikutoka na mtoto, sikufanikiwa kwa sababu yule ambaye alikuwa nimempakata miaka 2, gari lilivyoshika breki, lilivyogonga, yule mtoto aliniponyoka kwa chini. Pale ndio tukabanwa miguu. Kwa hiyo kikweli sikujua yule mtoto wa miaka 2 kilichofuata ni nini. Ninachokumbuka ni mtoto wangu mwingine alikuwa amebebwa na amepakatwa na babu yake hapa kifuani. Babangu akiwa anaomba msaada na mtoto wangu naye anaomba msaada. Wote kwa jumla walikuwa wanaomba msaada. Nikasema hapa nimebanwa, ngoja nichane tu mguu ili nipate kuokoa na wengine. Lakini wakati natoka sikufanikiwa kwa sababu tairi ilikuwa tayari nimeshapata moto. Naenda kuomba msaada, maana kulikuwa na watu nje, hawakunisaidia. Na wengine nao pia walikufa hapo hapo. Nikarudi kwa awamu ya pili, nikavunja vioo vile vingine ili moshi utoke. Ndani kulikuwa kuna moshi na nje napo kuna moshi. Sikufanikiwa pia, naenda kujitahidi kumnyanyua, niliambulia tu mkono. Nilimshika mtoto wangu mkono, huyo wa miaka 7. Akaniambia mama nisaidie. Nikamwambia sawa. Sasa gari liko juu, mimi niko chini. Akatokea mama kule ndani na yeye alikuwa anaomba msaada. Ikabidi amkanyage yule mtoto wangu ili na yeye apate kutoka. Kwa hiyo mtoto wangu alipokanyagwa alirudi chini. Kwa hiyo alishindwa kumuokoa tena.
Hapo hapo moto ukawa kubwa. Nikakimbia kuwafuata watu kuomba msaada tena. Niliwavuta wa baba fulani, niliwashika mkono. Walisema hawezi kwenda pale kwa sababu moto mkali. Ndio hivyo.
Ilichukua dakika ngapi moto kukolea baada ya ajali kutokea?
Moshi ndio ulikuwa mwingi kwanza kabla ya moto. Moto ulichukua kama robo saa ndio moto ulichachamaa.
Na labda kwa kumbukumbu zako moto ulianzia ulisababishwa labda na tairi peke yake likaungua ama ni mafuta?
Sasa hapo sijajua kwa sababu mimi ninachokumbuka tairi ndio lilikuwa limeshika moto. Sasa sikujua kama ilikuwa chanzo ni nini. Ndio, niliomba msaada kwa kila aina. Waliambulia tu kupiga picha. Alitokea baba mmoja akaniambia, mtoto yuko wapi? Nikaenda nikamuonyesha. Akaniambia siwezi kumuokoa maana moto umezidi. Nikapanda ndo nikajikata mikono. Pia nilishindwa kumfikia kwa sababu yule mama tayari alishamkanyaga. Ikabidi niondoke niende barabarani. Nilipotoka barabarani nikawaomba, maana kulikuwa na mabasi mengine yamesimama. Sasa hiyo mimi sikujua kama nimeumia. Nikaenda kuomba msaada. Hawakusaidia kwa sababu walikuwa wanarekodi tu.
Ulipata majeraha sehemu gani na gani?
Hapa pembeni ya jicho na mguu wa kulia umechanika kwa chini na mkono uso sana, lakini kifua kina maumivu, kichwa kina maumivu na mwili wote. Je.
Kwa chanzo ni mwendo kasi na alishapigwa faini dereva mwanzoni.
Sasa sikujua ile faini kama alienda kuitoa, lakini nakumbuka aliambiwa kabisa mpige faini maana amejaza abiria. Sasa sikujua kama alipigwa, maana dakika 0 gari liliondoka. Kwa hiyo tukaendelea na safari.
Kwa wito gani kwa mamlaka husika?
Kungekuwa labda pale Same kuna ile gari la kuzima moto, watu wasingekufa kiasi hicho. Lakini ilikuwa hamna gari. Tukasema labda tuzime na mchanga pia ikusaidia. Kwa hiyo mimi naomba tu pale Same ni pakubwa, waeke hilo gari la zima moto, maana gari lilitoka Moshi mpaka lifike pale ilikuwa nishapoteza familia. Ni moto mkubwa ulikuwa umewaka pale. Nilikuwa nasikia tu vichwa huko vikipasuka.
Mmoja ambaye alihusika, je?
Hapana, maana hakuna kabisa, sijasikia. Maana naenda kuvuta watu, niliwavuta wa baba na wa mama. Nikamwambia niokoleni hata mtoto mmoja tu. Walisema hawawezi kwa sababu moto umewaka. Nikazunguka kwa mbele, nikavunja vioo vya kule mbele ili niingie kwa mlangoni. Ilishindikanika maana moshi ulikuwa ni mwingi sana na moto ulichechamaa, maana kulikuwa na gari lingine liko chini ya ile gari letu.
Kwa kilichoua watu wengi ni moto, sio
Ndiyo, moto.
mtoto wako.
Ndiyo, hata watoto wangu na babangu ni moto. Jina la babangu anaitwa Abdalla Saidi Kibiriti na mtoto wangu anaitwa Nairati Hamisi na mwingine anaitwa Nufaila Hamisi. Kiukweli simu zimewaharibu, au niseme binadamu hakuna. Ingekuwa sio zile simu, walikuwa wana uwezo wa kubeba vile vifusi pale vya mchanga, kuwatoa hata wale wachache tu, lakini kila mtu alikuwa na simu. Mpaka yale magari yalikuwa yameshuka, niliwakimbilia katikati ya barabara. Walisema hatuwezi, lakini simu walizichukua. Kuna wengine wakaambulia kuokota pesa. Walisubutu kuwaruka marehemu ili waokote tu zile pesa. Pia nilimvuta yule kaka aliyokuwa anaokota pesa, nikamuomba sana na nikamuonyesha mahali mtoto wangu alipo. Mtoto wangu sasa alikuwa ananiambia mama nisaidie, lakini simuoni. Ananiambia mama nisaidie. Yule kaka akasema tairi limezidi, akakimbia, mimi nikabaki. Ndio nilivyoona moto unachachamaa, ikabidi niende pembeni, kaka katikati ya barabara ikaa nalia.
Ndo nikapata akili nikamwomba mtu simu. Wengine wanakuambia wana salio, wengine wanakuambia zimezima chaji. Akatokea mdada mmoja sijui mahali alipotokea, akanipa simu. Ndo nikafanikiwa kumpigia mume wangu, nikamwambia mwambie dada yangu baba na watoto, mi sina shida, baba na watoto tu basi. Ndio nilikuwa nalilia hicho. Ndio hatuna utu, ubinadamu umeisha, tunawaza simu tu kurekodi.
Kiasi gani?
Hivyo vilio ni vingi vingi sana, yaani vingi kiasi cha kwamba mi nilikuwa sisikii maumivu, nasikia tu maumivu ya vile vichwa vikipasuka kule kwenye moto, maana ni vichwa tu vilikuwa vinabasti. Nikasema, ee Mungu, hivi hawa kweli ni binadamu wanaopasuka, wengine wanapiga picha? Lakini nikamwambia Mungu nisaidie, maana sina uwezo tena. Kweli nilishindwa.
Waliondoka juzi, walipakiwa saa 4 na shemeji yake saa 4 kamili asubuhi. Sasa walivyoondoka kwamba sisi tunawahi kule kwenye kuzika. Sasa walivyoondoka sisi tukaendelea na mambo huku kwamba tutaondoka jioni, manake kule ni Jumapili kuzika. Tutatembea usiku kucha mpaka asubuhi. Sasa ilivyofika saa 12 jioni, mimi niko pale sehemu ya kupakia kwenye nani, kwenye tulipopatana. Shemeji yake huyo ananiambia wale ndio wapakiza asubuhi wameisha wote. Nikamwambia unajuaje? Akasema nimeenda mpaka kwenye ofisi ya nani ya basi kwamba wameisha, magari yamegongana yameungua. Wakaanza kunipa shida tena kwamba naendaje sasa, tunaondokaje hapa? Sisi tuondoke nao usiku ule. Maana wameambiwa kwamba mili imepelekwa nani, wale majeruhi wamepelekwa pale nani KCMC na pale nani panaitwa Mawenzi. Sasa tukaondoka nao tukaacha pale Moshi Mawenzi kama saa 5 hivi saa 6. Ndio tumeacha pale kwenda kuangalia kwamba ni majeruhi au ni maiti ziko hapo nani, maana tulikuwa tunaenda nao Tanga. Basi tukawacha pale, sisi tukaendelea, tukawaambia nyinyi endeleeni huku, sisi tunaenda kuzika Tanga. Basi tulivyoondoka ndio wakatuambia kwamba tumefika nani Mawenzi hamna kitu, tumeenda KCMC hamna kitu, sasa tunaenda Same kuangalia kule Same. Sasa kule Same wakati tunatembea tunawasiliana kwamba vipi, akasema tumefika KCMC hamna kitu, tumefika Mawenzi hamna kitu, kwa hiyo sisi tunaenda Same tena. Akasema sasa kama hamna kitu tutafanyaje tena hapa? Tukamwambia basi tutaendelea kuwasiliana. Si jana tukaendelea kuzika kule Tanga, tunawasiliana kwamba jamaa yule nani shemeji yake nani mtoto wake yule baba amepelekwa, ametoka Same ameenda KCMC kwenda kuchukulia DNA. Basi tukasubiri hiyo nani hiyo serikali wafanye utaratibu wa hiyo DNA ili ifanye nini, tupate kwamba tutafanyaje kuzika hicho tu, kama ni mabaki kama ni nini, manake wamekosekana au marehemu mahali walipo. Basi tukasika kule jana usiku tukaondoka. Nimekuja asubuhi mimi asubuhi sasa ndio nimeingia mida hii hapa kuja kuangalia huyo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sanare, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mashariki. Tuko hapa msibani kwa ajili ya baba huyu ambaye amefiwa na watoto wake wawili pamoja na baba mkwe wake. Na kwa taarifa za mashuhuda kama tulivyopata hapa msibani ni kwamba imetokea ajali ya Costa na basi ambao hawa ndugu zetu ambao tuko hapa kwake, wao walikuwa kwenye basi, walikuwa wanasafiri kwenda msibani Tanga. Kwa hiyo Ilipotokea hiyo ajali ndio wakapata bahati mbaya ambao wamepoteza watoto wawili wa kike pamoja na baba mkwe, na mama ni manusura kwa sababu Mungu alimsaidia akaruka akatoka kwenye ajali hiyo ya moto. Mama anaendelea vizuri na yuko hapa ndani, kwa hiyo kwa kweli hali yake ni nzuri, lakini wapo kwenye majonzi kwa sababu unapoondokewa na familia ya watu watatu ni kwa kweli ni majonzi makubwa sana.
Kwa majina naitwa Elias Negisa Severo, ni mjumbe wa mtaa huu, mtaa wa Mashariki, kipande hiki cha Ubalozima. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapa pole wananchi wenzetu waliopatwa na msiba mkubwa sana ambayo imehusisha familia ya watu watatu. Yaani mzee mkubwa, baba mkwe, mkwe wetu aliyekuwa kule Same na wajukuu wake wawili ambao alipatwa na msiba ule ya ile ajali iliyotokea kule Same ya lori na basi ndogo ya aina ya Costa. Kikweli tuko hapa kwa ajili ya kuwapa pole, hatuna cha zaidi ya kuwapa pole na kuendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kuwapa rehema, Mungu awape tumaini kipindi hiki cha majozi, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo tunachowaomba serikali ni kuendelea kuwasaidia kama walivyosema kwamba watatoa tamko siku ya Jumatano namna ya kuwajua watu wale, kwa sababu waliharibika vibaya. Kwa mpaka sasa tutajua mazishi ni lini.